Malo. Na tena ameleta hali ya fedheha, kitu ambacho chajulikana kama broad based government. Hiyo ni aibu ya jamhuri. Yaani najua kwa sababu nilikuwa karibu sana na ndugu Raila. 2013 kamuunga mkono kama mgombea mwenza, 2017 mgombea mwenza, na kila wakati tulikuwa tunashinda, lakini hatushindi. Yaani unashinda na ushindi. Hii tabia gani hii ya kidemokrasia? Hii demokrasia ina gani? Yaani unashinda na tena ushindi. Lakini safari hii tutawashinda. Tutawashinda mpaka dunia nzima ijue Kenya kumeingia demokrasia ya kweli. Kwa hivyo natangaza leo rasmi kwamba iliyokuwa gome ya ODM pwani hii sasa ni gome ya WPF, Wiper Patriotic Front. Wangapi ananiunga mkono? Na sababu ni nyingi, sababu ni nyingi. Nyinyi wana Kilifi, wana pwani hii ni wakulima hatari sana. Korosho yenu kafifia, kweli si kweli? Viwanda vya korosho vikafa. Hata naona dada Aisha hapa jirani zetu wa Tanzania wameimarisha sana ukulima wa korosho. Tutafanya benchmarking quickly hapa tuimarishe ukusaji na ukulima wa korosho. Nimeona hapa, nadhani ni kwako umepanda sana hapa. Sababu ya kwenda WPF, yani Wiper Patriotic Front, tumeunda chama upya, tukarebrand kwa sababu ule moyo wa vijana Gen Z ambao walitekwa nyara wakaumizwa, wengine wawekwa kwa korokoroni kama ulivyowekwa wewe. Nakumbuka hiyo Komboni 6, nakumbuka huo moyo huo na mafikira ya watoto wetu ambao hawana kazi. Unemployment, kutokuwa na ajira Kenya hii kumefikia rekodi ya 70%. Ni rekodi ya dunia hiyo. Vijana ukiwaona hawana namna. Ukiona magari ikipita anapiga mayowe kwa sababu anaona angalau mtu fulani anaweza akasikiliza na kujali maslahi yao. Kwa hivyo tunaambieni tuko tayari, ndio tuka rebrand Wiper Patriotic Front. Sasa ni front, yani front maana yake Aisha, wewe waelewa lugha sana. Front ni nini? Sio hiyo kwenda mbele. Kuna ile front ya kuzuia. Kuna ukuta. Hii ni ukuta wa kuhakikisha tunadhibiti nchi na tunafikiri na tunaikomboa nchi. Ndio tukasema mwito wetu rebranded WPF na kukomboa Kenya. Kwa hivyo nikisema Wiper, nipe komboa Kenya. Wiper! Wiper! Hebu tusimame nione na wangapi wako tayari kukomboa nchi yao. Kwa sababu Aisha ametoa msimamo wa ukombozi.
Kalonzo Musyoka alitembea jangwani la siasa, akibeba matumaini ya watu wake moyoni. Aliahidi kulinda haki bila kuogopa, hata upepo ulipovuma hakuwahi kusimama nyuma. Walimwona kila kimya, wakadhani ameacha ndoto, lakini ndani yake kulikuwa na moto usiozimika. Alikuwa akingoja wakati sahihi ufike, ili sauti ya wananchi isimame juu kama
Sawa. Wakati umefika. Harambee. Mimi ni one term. Tumeona one term. Kilifi ni one term. Harambee. Hebu weka kidole ndio Ruto aone kwamba Kilifi imeenda. Kwa hivyo mimi ili nipatie wenzangu pia fursa na wao wasalimie, naomba nitangaze, nifanye tangazo hapa, lakini kabla ya kutangaza naomba mniwe radhi. Unajua ukitaka kuoa mke, si ndio? Unatuma washenga.
Namna hiyo tena washenga wakaja hawa washenga.